Hii husda katika viini vyake vyote iko aina mbili kubwa za husda. Aina ya kwanza ni kutamani neema ya mtu iondoke ije kwako, mbaya hiyo. Lakini kuna ya pili mbaya zaidi. Hii aina ya kwanza tumesema mbaya, unatamani neema ya mtu iondoke ije kwako, mbaya. Hasadi hiyo, kitu kibaya. Kwa nini iondoke? Unataka iondoke kwa nini? Ya pili mbaya zaidi. Mbaya zaidi iko hivi, unatamani neema ya mtu iondoke tu, hata isije kwako pia, lakini yeye asiwe nayo. Yaani upendi yule ana neema. Kwa nini? Basi tu. Basi vipi sasa? Staki ya vile. Akiwa vile anakuharibia nini? Mimi sipendi tu awe na wewe. Unataka ije kwako, hata si lazima. Hii mbaya zaidi. Si lazima ije kwangu, lakini na yeye awe hana. Hii hatari sana hii. Hii imepitiliza hii. Kuna kisa kimoja kinanasibishwa na hasidi wa aina hii. Anasema walikuwa ni watu wawili wanaishi jirani kabisa. Bwana mmoja ni hasidi kweli na anachukia neema za ndugu yake kweli, yule jirani yake. Ile habari mpaka ikavuja, ilipovuja ikamfikia mpaka kiongozi wao wa mji wao ule. Miji zamani silikuwa inaongozwa kwa chifu nani nani Kiongozi wao ikamfikia na ile taarifa ya huyu bwana anamfanyia hasadi sana yule jirani yake. Akasema ngoja tuje tumtibu siku moja, tumhakiki kwanza. Siku hiyo bwana akamuita yule na akamuita yule anayehusudiwa pia, lakini bila wao kujua kama wameitwa wote. Bwana yule kiongozi ukumbi wake akauandalia mazingira pale watakapokuja watu, akaweka sehemu ikawa ina kioo tinted. Wakiwa wako watu kule, nyi hamuwaoni, na yule bwana hajui kama kutakuwa kuna watu wameingizwa kule. Huku kuna ukumbi, kwenye ukumbi pale wamekaa wao na watu wengine wako pale chini. Watu kila anaingia pale anaona ni habari ya hapa tu, hana habari ya kule. Kumbe na kule pia kuna watu, kuna na yule muhusika anayehusudiwa yuko kule. Akaletwa yule bwana akamwambia, bwana, mimi nimekuita wewe, nataka nikupe zawadi ikukunjue katika maisha yako. Akasema jambo zuri sana hilo kiongozi. Watu wapo pale. Akamwambia, nataka useme unachotaka katika ufalme wangu, mamlaka yangu, nitakupa, lakini yule jirani yako nitampa mara hizi mbili upendacho. Ukisema nataka ng'ombe 100, nitakupa ng'ombe 100, ila jirani yako nitampa 200. Ukisema nataka ardhi gani, sijui eka ngapi, yeye nitampa mara. Nataka shilingi milioni ngapi, yeye nitampa mara. Sema unachopenda. Basi akili yake ikawa sasa sio kupata yeye tena, anafikiria amuumize vipi yule jamaa. Ndio shida yake iko hapo. Akasema, umeniambia nitakacho niseme? Ndio. Ninachotaka? Ndio. Akasema mimi nataka unitoboe jicho hili. Maana yake nini? Jamaa yake yatatobolewa yote. Basi ndio husda inakumpelekea huko. Mimi niseme alafu yapewe mara mbili. Mimi nikisema ng'ombe 100 yapewe 200. Akawa haangalii tena kwamba 100 ni wengi, lakini hatizami tena hiyo. Hatizami kama nikisema milioni 10 ni nyingi kwangu nikipewa, lakini yule atapewa 20. Basi anaumizwa na 20, hii 10 kwake hamna.
Kama hakuna kitu. Subhanallah, hii hatari kubwa sana. Kwani kisa hiki hatuna uhakika wa ukweli au uongo. Maana yetu ni nini kuzungumza kitu kama hiki? Maana ni nini? Maana ni kupanua kichwa chako. We una neema nyingi sana ulizonazo na ambazo pengine zingekufanya uishi vizuri tu. Ukishaanza kumtizama mwenzio ukamhusudu, we utaona kama huna kitu, utaumia bure. Yaani utakuwa unateseka wakati neema unazo. Unaangalia zile za wenzako tu. Unanipata vizuri? Halafu kibaya sasa, yule unayemhusudu utazidi kuugua wewe, kwa sababu Mungu bado anaendelea kumpa, kwa sababu Mungu haachi kwa sababu ya wewe kuhusudu. Kila siku utamwona anazidiwa, mambo yanazidi, wewe unazidi kuumia, yanazidi na wewe unazidi kuumia. Sasa faida yake nini? Neema za Mungu hazikatiki, anaendelea kumpa, wewe unaumia, unaumia bure. Kibaya kingine, wewe utakuwa usiku unamwazia kweli, mwenzako amelala, unamwazia, huwezi kumfanya chochote. Ah, jamaa ndo amepata hivi. Ah, jamaa ndo ameongeza, jamaa ndo kimefunguka sasa. Ah, jamaa, unaumia bure tu, mwenzako hata hajui kama wewe ulala.